Katavi hamjambo? Aise, hapa Katavi nimegundua Katavi ni raha kuliko Rukwa. Uhakika huo sina. Katavi oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia oye! Wanawake oye! Muda sio rafiki. Siku yetu ni siku nzuri, ni siku ya wanawake, lakini nasikia kwamba wanawake wa Kiislamu kuanzia juzi wamefunga. Wanawake wa Kikristo nasikia kuanzia leo saa 10 jioni na wao wanakwenda kwa Kwaresma. Sasa hata sijui nifanyeje. Leo nilikuwa na mipango mingi, sasa mipango yangu yote ina muda mchache. Kwa hiyo nikizingatia, pamoja na kwamba leo ni siku ya wanawake, lakini nikizingatia kwamba wanawake wenzetu Waislamu wamefunga, basi naona muda sio rafiki. Nikizingatia kwamba wakina mama nao wa Kikristo nao wanataka kwenda Kwaresma, bado muda unakuwa sio rafiki. Kweli au si kweli? Sasa kofia nitoe au nisitoe? Kofia oye! Kofia oye! Na kutoa kofia oye! Kutoa kofia wa! Na mawani, na mawani nitoe au nisitoe? Watoto oye! Watoto mawani nitoe nisitoe? Hamuogopi? Nitoe? Mtayatoa? Hamtimui mbio? Hawa watoto hapa nikitoa mawani watatimua mbio. Watasema siku ya wanawake mkoa wa Katavi pale Mpanda mjini mambo yote yalikuwa yanakwenda vizuri. Mkuu wa mkoa alipotoa mawani vitoto vyote mbio. Nitoe? Hamuogopi? Mimi natoa. Mawani oye! Mawani oye! Kutoa mawani oye! Kutoa mawani wa! Sasa muda sio rafiki na hotuba sio ndefu, lakini nitumie muda mfupi kutoa shukrani. Nitoe shukrani nyingi kwa wale wote walioandaa sherehe hizi za wanawake hapa. Zimefana, zimekuwa nzuri. Wanawake mmekuja kwa wingi, halafu mnavyopendeza sasa. Yaani wanawake wa Katavi mnapendeza hata mchezo. Jipigieni vigelegele. Yaani mnapendeza mpaka mnanichanganya. Wakina mama wa Katavi oye! Leo nimeona wanawake wanaopendeza kutoka kila upande hapa. Kingwendu, upo mtu wangu? Njoo nikutonye. Kingwendu oye!
Nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu.
Kingwendu oye!
Oye,
Ishike.
asante.
Sasa Kingwendu, kwanza nikuulize,
Ndio. Ndio baba.
hilo tumbo uko nalo la kweli au sunscreen?
E bwana, hiki kitabu cha TBS.
Maana watani zangu Wasukuma na vitambi kama zege.
Ndio.
Mimi nakula mapochopocho.
Ndio.
Wasukuma every day wanakula ugali ibada baada nini watu jinsi. Mimi nikifungua kitambi kinameremeta.
Ndio.
Lakini Msukuma hawezi kuvua hapa mbele za watu kwa sababu ana chale chale za kienyeji mpaka kwenye za msingi. Mheshimiwa anaogopa kulogwa. Ila kwa kweli ndiyo baba, ndiyo mheshimiwa,
Sasa nilichokuitia tusaidiane. Leo nimekuja hapa nimekuta wanawake wanapendeza kweli kweli.
hata mimi nimewaona.
Mimi Kingwendu kama wewe, kukamatwa sipendi.
Ndiyo mtakamata wote wote hapo,
Kukamatwa na afande mimi sipendi.
mtu kamata nakusikia.
Nisikilize sasa. Wanawake niliowakuta hapa jinsi wanapopendeza, waandishi wa habari wanapendeza,
Sana
wako hapo wanafunzi wanapendeza, lakini kulikuwa kuna mtu mmoja kila wakati anasema wewe, hey, kuna miaka 30 huko tusiende.
sana. Haya, ndio
Leo nimekuja hapa mpaka maafande wanapendeza, umeona?
yaani vibaya mno.
Sasa nasema kukamatwa sipendi, lakini leo nina hamu ya kukamatwa.
Oh, ila kwa kweli
Sasa nia yangu mimi nitakwenda sokoni, nitakununulia kuku,
ndio sawa, haina shida,
nitakupa yule kuku, alafu wewe uniazime yule kuku.
ubarikiwe sana. Ehe,
Ukishaniazima yule kuku, mimi nakwenda naye, tunakwenda, ukiwaona wale maafande tu piga yowe,
Yoye kama lipi?
nimeibiwa kuku.
Okay.
Ili wale maafande wanavyopendeza mpaka ninapata hamu nikamate.
Okay. Jamani, makofi kwa mheshimiwa.
Kingwendu oye!
Oye.
Yaani leo maafande hapo nao wanapenda, ni haki ya Mungu leo mpaka nikamatwe.
Utakamata. Jamani, msimkamate mheshimiwa. Asante sana.
Naomba nitumie fursa hii kwa ufupi kumkumbuka wakati nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mara, nilikuwa na katibu wangu alikuwa anaitwa Albert Mgumba. Kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, jumuiya za chama katika ngazi husika, kiongozi wake ni katibu wa ngazi husika. Kweli au si kweli? Ndugu yangu Albert Mgumba, yeye ndo alikuwa kiongozi na mlezi wa jumuiya ya wanawake mkoa wa Mara, UWT. Na UWT kila mwaka walipokuwa na shughuli au wanakazi, Albert alikuwa ananialika mwenyekiti wake, tunakwenda kwa wanawake hapo sasa. Na mimi ninavyopenda wanawake, nawapenda. Sasa tukienda, kutokana na itifaki, kuna wakati inafika katibu wa mkoa sasa anafanya vitu vyake ili anikaribishe mwenyekiti wa mkoa. Kweli au si kweli? Nachompendea Mgumba, alikuwa akitoka huku,
Kazi tunayo.
akishafika hapo salamu yake ya kwanza, si tuko mkutano wa UWT, Mgumba anasema wanawake wenzangu oye! Rafiki yangu Mgumba sasa hivi amestaafu, najua hajafa, angekufa ningejua. Naomba salamu zimfikie leo siku ya wanawake, nimemkumbuka. Naomba kwa haraka na kwa kifupi nimkumbuke mkuu wa mkoa mwenzangu